Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Na'udhu billahi min adhabin nar. Na mada ambayo nimeombwa kuizungumzia katika mkao huu, japo muda siku hizi kama mnavyojua huwa unaenda kwa kasi sana, baina magharibi na isha ni kitambo kidogo sana, lakini kama tunavyosema au kama wanavyosema Waarabu, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Sasa tutalishika tunaloliweza, kwa maana lisilobebeka lote basi lisiachwe kwa wingi wake wote ule, yani tafuta kinachobebeka uondoke nacho. Kikubwa ni jambo la ilmu, ilmu ya sheria ambayo ni wajibu, ni jambo la wajibu kuisoma ilmu yani yetu. Faradhiyatu taallumi alilmi alshar'i, unwan, kwa maana ule ulazima wa kuisoma ilmu ya kisheria, ilmu ya kisheria, kujua mambo yanayohusiana na sheria. Binadamu ameumbiwa kujua kiasili, yani binadamu ana asili ya kujua tangu akiwa mdogo, hupenda kuuliza kwa sababu ndio maumbile aliyotumbia Allah tabaraka wa taala, lakini huwa anauliza anayoyaona. Baba hiki nini? Baba hii nini? Hiyo. Yani binadamu ndivyo alivyoumbwa na Allah tabaraka wa taala, lakini viumbe wengine hawana sifa hiyo. Wakishazaliwa ni kuangalia majani sijui na nini nakula, maisha yanakwenda. Lakini binadamu ameumbiwa kujua. Sasa unaweza ujue mambo ya dunia mengi, kama sio yote, yote huwezi, lakini tuseme mengi ukayajua katika mambo ya dunia, lakini ikawa bado hujafikia lengo la kuumbwa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ameiumba dunia kwa ajili ya akhera, akawaumba walimwengu kwa ajili ya akhera. Ndiyo katika Qur'ani unaposoma utakuta Waislamu waumini wale Allah tabaraka wa taala anawaita ni ulul albabi. Ulul albabi, hili neno ukiliangalia lubu ni akili ya hali ya juu sana. Hii sifa Allah amewapa waumini. Katika sura Tabarak akatoa mfano pale aliposema afamani yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kuna maneno pale, lubu ni akili ya hali ya juu ya kutambua yani mambo kwa upana sana, kwa kina na inavyotakikana. Katika hii sura afaman yamshi, Allah akauliza hivyo, yule anayetembea mukibban ala wajihihi, akiwa ameinamia uso wake hivi, yani anatembea, anapaona anapokanyaga tu, anatembea, sio kwamba amesimama, anatembea anakwenda, lakini yeye ameinamia, anapotazama pale ndipo anapokanyaga ndipo anapopatazama yeye, haangalii kule mbele. Madereva wanajua hiyo hali, yani huwezi kuendesha gari wakati unaangalia hapa hapa unapo, yani wewe utasababisha matatizo barabarani. Unapoendesha gari unaangalia mpaka inakoishia barabara, kona iko wapi, hapa pote unaangalia pana usalama gani, ndio unatembea vizuri kwa mwendo unaotaka mwenyewe. Sasa yule ambaye anayetembea akiwa ameinamia, yani kichwa chake amekielekeza chini huko, Allah anauliza ahda, hivyo huyu ndo anaongoza njia, yuko sawa sawa huyu kweli? Amman yamshi sawiyan, au yule ambaye anatembea sawa sawa, yani binadamu huwa anatembea hivi, yeye akawa anatembea hivyo, ala siratin mustaqim, lakini pia anatembea sawa sawa, njia yenyewe anayotembea imenyooka. Yani anatembea sawa sawa watu wanavyotembea, lakini pia njia anayotembea imenyooka. Allah anataka tutofautishe yule ambaye anaona hapa tu, kule mbele haoni, yuko sawa, amesalimika huyo. Allah tabaraka wa taala akawaita waumini ni ulul albab. Kwa sababu gani? Muislamu anajua, Muislamu kwa ilmu aliyoisoma kupitia kitabu cha Allah tabaraka wa taala anajua kwamba hapa nipo, lakini kuna malaika. Yani hapa nipo, lakini kuna malaika, na kila neno ninalozungumza wanaandika. Elimu hiyo anayo. Lakini mtu ambaye si Muislamu, hana imani ya kiakhera, hicho kitu hakipo katika kichwa chake. Kwa hiyo anaongea analotaka, anafanya analotaka, anaringa anavyotaka, kwa kuona kwamba yupo yeye yeye kama yeye. Muislamu haiko hivi. Nini kilichomfanya ajue kwamba hapa kuna malaika? Allah tabaraka wa taala ameshaelezea katika kitabu chake, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Ukajua ho, kumbe mimi siko peke yangu, mimi ni kiumbe niliyewekewa viumbe, nimeumbwa na Allah na wao wametumwa na Allah tabaraka wa taala. Hii ni ilmu ambayo inakusaidia. Kwa hiyo ndipo utaona kwamba jambo la kiilmu, jambo la kutafuta ilmu ya dini ni jambo dharuriyun fi hayati almuslim, ni jambo haliepukiki. Sasa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Hadithi ipo katika Sunan Ibn Majah na ikasahihishwa na Sheikh Albani rahimahullah. Hadithi inasema talabul ilmi, kutafuta ilmu, kutafuta ilmu faridhatun, ni jambo la lazima. Talabul ilmi faridhatun, kutafuta ilmu ni jambo la lazima, ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu. Yani hakuna Muislamu ambaye anatakiwa akae bila kusoma. Itategemea tu ni yepi yanakulazimu yasome na ni yepi ambayo kwako si lazima, lakini kusoma kupo pale pale, na sio unaishi tu jambo litakalo kuingiza peponi Wala hujui mipaka yake. Haiko hivyo, hatutakiwi kuwa hivyo. Yani kawa kama unaendaenda kinini nini tu kwamba unajishtukia tumeambia huo ni mlango wa pepo. Haiko hivyo. Yani ujue kabisa kwamba nikifa hivi na kufa napata mlango wa pepo, nikifa hivi na kufa na ukosa mlango wa pepo. Unaanza kujua leo, hata kifo chenyewe hujui kitakukuta lini. Kusoma kule ni jambo la lazima. Akasema Allah tabaraka wa taala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, Allah atawainua. Hii ni surati al-Mujadala au al-Mujadila, aya ya 11 inayosema Allah atawanyanyua daraja wale walioamini, watapata daraja kubwa kuliko wale ambao hawakumwamini Mola wao. Walladhina utul ilma, na wale waliopewa ilmu, ambao wamejaliwa kupata ilmu ya dini, darajatin, Allah atawapa daraja nyingi sana kwa sababu ya ilmu ambayo walioitafuta wakaipata katika dunia. Akasema Ibn Hajari akisherehesha hapa, akasema yarfa'illahu almu'mina alalima, Allah atamnyanyua daraja muumini ambaye ana ilmu, ala almu'mini ghairi alalimi, kuliko yule ambaye ni muumini lakini hana ilmu. Wa rif'atu darajati tadullu ala alfadli, na kunyanyuliwa daraja kuliko tajwa hapa, hii ni ishara kwamba hiyo ni fadhila kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Idh almuradu bihi kathratu thawabi, kwa sababu makusudio hapa ni kwamba Allah tabaraka wa taala atawakithirishia thawabu zao, watapata thawabu nyingi. Wa biha tartafiu darajat, na daraja zinapata kwenda juu kwa sababu ya thawabu kuongezeka. Wa qauluhu, akasema na Allah pia akasema katika aya nyingine, rabbi zidni ilman, ewe Allah naomba, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah kamwambia mtume wake aseme rabbi, ewe Mola wangu, zidni ilma, naomba unizidishie ilmu. Akasema wadhihu dilala, hii ni dalili ya wazi kabisa, fi fadli ilmi, kwa upande wa fadhila na ubora uliopo katika ilmu. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala lam ya'mur nabiyahu, hakumwamrisha mtume wake bitalabil izdiyadi min shay'in illa min alilm, hajamwamrisha mtume wake aombe mtume kwamba ewe mtume wangu omba nikuzidishie kitu fulani, isipokuwa ni ilmu ndo ambaye amemwambia omba nikuzidishie. Waqur rabbi zidni ilman, sema maneno haya nikuzidishie ilmu. Walmuradu bil ilmi, akaendelea kusema rahimahullah, makusudio ya ilmu, tunaposema ilmu, elimu, elimu, tunaposema alilmu shar'iyyu ni ilmu ya kisheria, elimu ya dini, kama tunavyozoea kusema elimu ya dini. Kwenye vitabu wanaita alilmu shar'iyyu, elimu ya kisheria, yani elimu ambayo ipo kisheria, elimu ambayo Allah tabaraka wa taala anafundisha sheria na mwenendo wa maisha ya watu katika dunia ili wapate salama yao kesho akhera. Ndio shekhe akasema alilmu shar'iyyu alladhi, elimu ambayo yufidu maarifata ma yajibu ala almukallaf, inaleta faida kwa mja kufahamu mambo yanayomlazimu mja ambaye amefikia umri wa baligh, mtu ambaye ni mwenye akili na amefikia miaka ya kuitwa ni mtu aliye baligh, inamlazimu na anapata faida kwa ilmu hiyo, Min amri ibadatihi, kuhusiana na mambo ya ibada yake, wa muamalatihi, na miamala anayoifanya. Mambo ya miamala, ibada bila ya elimu sijui inakuwaje, hakuna kitu. Tunaijua ile hadithi ya musiu sala, ambaye amekuja akaingia msikitini akaswali rakaa mbili, akaondoka baada ya kumaliza rakaa mbili sawa sawa, yani kwa maana kama ambavyo unavyojua kwamba alitoa salamu, alisoma suratul Fatiha, aliinama, kanyanyuka, yani matendo yale kwa udhahiri yalionekana yote. Kamaliza, anaenda kumtolea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salamu, kampa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akaijibu salamu, lakini akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, nenda kaswali, rudi kaswali tena, kwa hakika hujaswali. Akaenda tena mara ya pili akafanya vile vile alivyoswali mwanzo, akamaliza, akarudi kumtolea Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu, na Mtume akaijibu salamu, akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, bado hujaswali. Akaenda mara ya tatu, akarudi kwa Mtume mara ya tatu, na Mtume akamwambia tena vile vile mara ya tatu. Yule sahaba akasema, ya Rasulullah, la uhsinu ghaira hadha, hivi ulivyoniona ninavyoswali ndo ninavyoswali mimi, yani sijui zaidi ya hivi ulivyoniona. Faalimni, naomba unifundishe. Hapa ni nafasi ya ilmu, yani matendo yamepatikana bila elimu, Mtume akayahukumu hakuna kitu. Elimu ilipoingia kwenye matendo, matendo yakawa sahihi. Kamata vizuri nukta hiyo. Matendo yalitangulia, bila ilmu hayakuwa sahihi. Ilmu ilipoingia kwenye matendo sahihi, matendo ibada ikawa sahihi. Vipi? Anasema mimi sijui kuswali zaidi ya hivi unavyoniona. Haya ni matendo anayafanya, swala mara ya kwanza, swala mara ya pili, swala mara ya tatu, lakini mwisho bado anaambiwa mara zote tatu hujaswali. Na yeye ndo anamwambia sijui kuswali kwa uzuri, kwa ubora, kwa usahihi zaidi ya hivi unavyoniona. Faalimni, naomba unifundishe. Nafasi ya ilmu sasa. Ilipokuja ilmu akaitengeneza sawa sawa swala yake. Sasa hapa Ibn Hajari anaelezea elimu ambayo inabidi watu inayotajwa na hii aya, rabbi zidni ilman, ewe Allah naomba unizidishie ilmu. Ndo anamwambia, anatuambia ni ilmu ambayo inayohusiana na amri ibadatihi, kuhusiana na mambo ya ibada anayoifanya mja, ni lazima ifanyike ibada kiilmu. Tupo ndani ya mwezi wa Rajab, kuna ambao wanaamini kufunga mwezi wa Rajab ni ibada, na Mtume ashasema huku, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Ilmu itakwambia kufunga mwezi kwa itikadi ya Rajab hakuna funga. Ikiwa unafunga kwa itikadi kwamba Rajabu imeingia tufunge, hakuna funga. Na Mtume anakataa amali zote ambazo hajafundisha yeye za kibida. Wewe kwa sababu ilmu huna, utaona Allah aikataa ibada yangu, yani kufunga, yani nifunge alafu niambie kwamba unapata dhambi. Kwa hiyo mimi nitaingia motoni. Yani sasa hiyo ndio kubobea huko sasa katika matatizo. Naam. Kwa hiyo hapa anatuambia kuhusiana na ibada yake wa muamalatihi, lakini pia muamala. Miamala ni yale matendo, makubaliano baina yako na mja mwenzio. Kukopeshana ni katika muamala, kununua ni katika muamala, kuoleana ni katika muamala. Yani mambo yote ambayo yako baina yako na mwenzio, wewe ukisema hiki, basi mwenzio anaamini hiki kitu ni changu kuanzia sasa hivi na kimiliki kiuhalali, kwa sababu yule kasema hivi, amesema nipe hiki nikupe kile. Hii ni miamala baina ya mtu na mtu. Sasa Uislamu umepita humu mote. Kama hutokuta aya, utakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Au utakuta maneno ya masahaba radhiallahu ta'ala anhum, au utakuta fatawa mbalimbali za ahlul ilm. Yani kila utakapokanyaga ni masala ambayo ni ya kiilmu. Ndo anasema ni ilmu ya kujua ibada, lakini pia kufahamu miamala ambayo mtu anaifanya, wal ilmu billahi, lakini pia kumjua Allah tabaraka wa taala, wa sifatihi, na kufahamu sifa za Allah. Allah tabaraka ana sifa ambazo haitakiwi watu kuzipinga, wanatakiwa wazithibitishe. Inabidi uthibitishe Allah tabaraka wa taala kila alichojisifu nacho kwamba yeye ana sifa hii, basi na wewe ukubali. Kuna ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yadhaku Allahu ila rajulaini, kwamba Allah tabaraka wa taala anawacheka watu wawili ambao mmoja kamuua mwenzie, halafu wote akawaingiza ndani ya pepo. Sasa hapa kataja sifa ya kucheka. Maana ya hadithi ni kwamba huyu alipambana na huyu katika vita akamuua kwa sababu huyu ana chuki na huyu kwa sababu ya imani yake, yule akafa. Huyu aliyeua baadaye kasilimu, baada ya kusilimu naye akaisimama upande wa Waislamu, akaja mwingine naye akamuua huyu, ikawa yule alimuua yule kwa sababu ya Uislamu wake, hatimaye naye pia akauawa kwa ajili, ikawa wote huyu kamuua huyu, lakini wote wanashtukia wanakutana wapi? Peponi. Hii hadithi ikataja kucheka, kwa maana hapa anathibitisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa ya kucheka. Sasa bila ya ilmu utasema ha, sasa tunafika wapi? Tunafika wapi sasa mpaka tunasema Allah anacheka sasa? Ehe, meno yake yapoje? Yana mwanya na vitu kama hivyo. Hatuendi huko. Kama Allah hajataja kitu usitaje. Ametaja mikono, taja mikono, ishi hapo hapo. Usiseme mikono kwa kawaida huwa inakuwa na kifua. Yani kwenye kifua usitaje mpaka iwe kuna dalili kuhusiana na kifua, sawa. Hakuna, usiguse kabisa, baki kwenye mikono, kwa sababu hakuna anayemjua Allah tabaraka wa taala zaidi ya vile alivyojielezea mwenyewe. Kwa hii sasa ni kujua kuhusiana na sifa zake, nayo ni ilmu inahitajika kwa mujibu wa dalili. Akasema wama yajibu lahu min alqiyami biamrihi, na yale ambayo mja anatakiwa atekeleze katika amri zake Allah tabaraka wa taala, wa tanzihihi, na kumtakasa minan naqais, na mapungufu. Usije ukamtaja Allah kwa ubaya, yani sifa ambazo Allah hasifiwi kwa sifa hizo ukazipeleka kwake, au ukaona sifa hii ni sifa ambayo nikisema hivi itakuwa nimemtukuza Allah, ikawa umekosea. Binadamu unaweza ukamsifu mwenzio mzee mzima na mtu akaona kama umemtukuza, lakini huwezi kulipeleka jina kama hili kwa Allah tabaraka wa taala. Inakuwa hilo ni neno zito mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hiyo sio sifa kwake, bali hiyo ni kashfa, kwa sababu uzee ni sifa mbaya ambayo hata mwenyewe mzee anaikubali tu kwa mazingira fulani, lakini ukigeuzia mazingira fulani itakuwa ugomvi. Hiyo hiyo sifa ya uzee hiyo hiyo kuonesha kwamba hii sifa ya sawa sawa. Kwa hiyo usije ukaipeleka moja kwa moja ukaipeleka kwa Allah tabaraka wa taala. Ilmu itakwambia kwamba Allah hasifiwi hivyo. Hiyo ni ilmu. Ndo anaelezea hapa shekhe kwamba katika ilmu ambazo watu wanatakiwa lazima wasome ni pamoja na hizi, kujua ibada zao, miamala baina yao, lakini kujua yale ambayo wanatakiwa wayaelekeze kwa Allah miongoni mwa sifa zake Allah wanazielekezaje. Hii ni sifa yake, sio sifa yake. Sio sifa basi wanaiweka kando, sifa yake basi lazima waikubali hivyo.